So hi guys, mambo vipi na kuwaje wadau? Sasa leo nimejaribu mahamri kwa mara ya pili. Mnakumbuka ile mahamri nili post haikutokea vizuri. Kwa wale watu ambao wanajua kupika mahamri haikutokea vizuri. Kwa sasa so kwa hiyo nilirudia leo maana nilikuwa sina kazi na sina chochote kwa nyumba na sijaenda pia kazi kio, nilirudi mapema kidogo. Kwa hiyo nikasema acha ni jaribu tena kwa mara ya pili. Kwa hivyo ingredients nilikuja nikakumbuka baadaye, sikuwaonyesha. Kwa hiyo hapa hivi nimetumia hamira, nimetumia maziwa, nimetumia kidogo vanilla taste, vanilla inaitwa fiji vanilla nani, yani ile kuweka tu dambwi dambwi. Alafu nikatumia sukari, lakini mimi huwa situmii vipimo. Ningewaambia vipimo vya nilivyovitumia, lakini mimi huwaga napima vitu kwa macho. Nikifanya kama kupima napitiliza. Kwa hiyo ukiona mahamri yako yanatokea hivi, ujue yametokea vizuri. We umepatia yani kwenye kukanda. Kwa hiyo hapa hivi mahamri yangu nimepatia. Ile wakati nilifanya ile nyingine haikukuwa imetokea vizuri. Kwa hiyo nilikosea kwa kutokuwa kuweka hamira. Kwa hiyo leo hii sijaweka hamira, niliweka baking powder. Nilijaribu kwa kuweka baking powder na ikatokea vizuri, nashukuru. Sasa waona chini ya maji chef chef, mimi ni chief chef niite hapo hivyo. Chini ya maji tunafanya vitu. Sasa kama ukipatia mara ya kwanza, ukikosea mara ya kwanza jaribu mara ya pili. Sasa mimi hapo hivyo nimejaribu mara ya pili, nimetokea kabisa nilivyokuwa nataka. Kwa hivyo wakati nitapata muda mzuri nitafanya video ndefu na niwaonyeshe jinsi nilivyokanda, yani kuanzia kwa kukanda, kuanzia kwa vipimo yani. Mi huwaga napima pima hivyo hivyo tu kwa macho basi. Lakini nikisema kupima kwa vijiko, sijui vijiko ngapi nikwambie, unaweza mesa hapo ukaona kama mbona kama ameniambia vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo mimi nafanya kienyeji kienyeji tu. Hata mama yangu mimi alikuwa akifanya hivyo, yani yeye hapimi ati ana vipimo sijui kamili, lakini ilikuwa inatokea salama kabisa vizuri yani. Sasa kwa watu ambao wanapenda mahamri na wale wanaojua mahamri vizuri kuipika ama kuitengeneza, sasa nimepatia. Wanaweza comment hapo chini na uniambie mahamri yangu vipi. Kwa wale ambao hawaja subscribe, tafadhali subscribe. Sasa hapo ndio ya nimeshamaliza kila kitu. Mahamri yangu ni kama hivyo, waweza ona yametokea vizuri, yani salama. Na ukiona mahamri yako umekata alafu yani inakuwa magumu magumu, haija, hiyo ujue umekanda vibaya. Sasa ukiona mahamri yako umekata alafu imetoka soft, yani iko soft, ujue umepata.